Kusini Pemba kwa kushirikiana na mikoa yote ya Zanzibar pamoja na mikoa inayozunguka bahari ya Hindi kwa maana mikoa 11 tunafanya operation Kabambe. Operation hiyo imepewa jina la Nyangumi, imezinduliwa na Kamishna wa Polisi Zanzibar tarehe 17 mwezi wa 8. Tumeianza rasmi tarehe 20, tunaendelea nayo, ni endelevu. Inashughulika na makosa yote, lakini msisitizo mkubwa tunaweka kwenye makosa ya madawa ya kulevya. Kwa eneo hilo niseme tu kwamba sisi tunapambana, tutapambana ipasavyo. Tuna njia nyingi, tunashirikiana na wenzetu wengi. Kwa mfano tumemkamata kijana anaitwa Musa Idi Hamis. Yeye ana miaka 28, Msambaa, ni fundi gereji huyu. Huyu tumemkamata na bangi mfukoni ya kuvuta. Sasa kwa nchi yetu hairuhusiwi kuvuta bangi, kwa hiyo tunamshughulikia kisheria. Lakini tumemkamata mwingine anaitwa Ali Yusuf Ismail. Huyu ni mtu mzima kabisa na miaka 40. Lakini tumemkamata sokoni ana misokoto ya heroin, anauza sokoni, anauzia watu. Sasa tuko mtaani kama unavyoona, tunaingia mpaka kwenye mifuko ya mtu. Sasa wale ambao wanaingiza kule kwenye mipaka yetu kwa maana ya baharini, wanatoka Tanga, wanatoka Unguja, tunajua wanaleta kutoka Tanga na Unguja. Tuko vizuri, tuko na wenzetu, tutapambana nao, tutawafuata kokote waliko. Kama yuko mtandao wake huko Tanga tutamfuata, kama huko Unguja tutamfuata. Kwa hiyo tunataka tu eneo hili niseme kwamba tuko serious, tunafanya kazi na tutahakikisha kwamba kwa kweli jamii yetu inabaki salama. Maana tukienda kwa wananchi kule, malalamiko makubwa tunayopata ni kwamba vijana wanaharibika. Wanaharibika kwa kutumia madawa ya kulevya, bangi na heroin. Lakini pia tuna shida kubwa ya vinywaji holela. Wako watu wanauza vinywaji holela. Wako watu wanauza vinywaji holela. Tumemkamata mtu mmoja anaitwa Mohamed Hamis Faki. Huyu tumemkamata akiwa na chupa za double kick zile 16, lakini tumemkamata na chupa za konyagi 4, anauza nyumbani kwake. Sasa hao ndio wanaoharibu vijana. Unaamini kwamba hakuna baa maeneo ya kwetu, lakini unakuta kwenye nyumba za watu, watu wanafanya hizi biashara. Kwa hiyo tunachosema, tunatoa kwa eneo hili lote la vilevi na dawa kulevya, hii tunafanya nyumba kwa nyumba. Kwa sababu tumebaini hapa kwetu, pamoja labda inakuja kwa wingi, lakini nyingi ni ile ambayo inaingia mtaani kwa wananchi wa kawaida, watu maskini kabisa wa kule vijijini. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kwenye mifuko ya watu, tunaingia kwenye nyumba za watu, tunakamata kwa kiwango ambacho tunaweza kukipata. Hizi zinatolewa, zinaletwa kutoka Tanga kwa majahazi. Tunafanya doria kushirikiana na wenzetu wa KMKM kwenye mipaka kule, kuhakikisha kwamba hakuna njia yoyote itakayofanya watu waingize hizi bidhaa hapa kwetu. Lakini tuna tatizo lingine ambalo tumelipata kwa muda mrefu, tumekaa tukiwa salama, lakini kumejitokeza kundi la vijana siku mbili tatu hizi wavunjaji, hasa maeneo ya Wawi na Machomani. Tumefanikiwa kuwakamata vijana wawili ambao ni wavunjaji sugu, wavunjaji sugu walioshindikana. Vijana hawa wako na wenzao, yuko mwenzao mmoja amekimbilia maporini huko, tunaendelea kumsaka. Sitamtaja jina, lakini hawa wawili nataka niwataje tu kwa sababu maalum. Yuko mtu anaitwa Omari Hamisi Nasoro, huyu ana miaka 30, ni mkazi wa Wawi. Maarufu wananchi hapa Chake Chake wanamjua kwa jina la Jini Jidiomi. Huyu tumemkamata na mwenzake anaitwa Dodi Mkubwa Abdalla, huyu ana miaka 23, naye ni mkazi wa Wawi. Hawa tumewakamata. Baada ya kuwakamata, wana kesi mahakamani za unyang'anyi wa kutumia silaha. Walinyang'anya maeneo yao ya Machomani. Sasa kwa bahati mbaya wenzetu wa mahakama waliwapa dhamana bila kuwa na masharti yote ya maana, kwa hiyo walijidhamini wenyewe. Kwa hiyo wameona kwamba ni jambo rahisi kwamba unaweza ukaenda kule na kurudi. Sasa tunachotaka kuambia wengine wenye tabia hizi ni kwamba unaweza ukaenda mahakamani ukapewa dhamana ukarudi. Heshimu dhamana yako. Hawa wana kesi kule mahakamani CC namba 42 ya mwaka huu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini wako nje. Sasa kwa kwao nje wamepewa heshima hiyo na mahakama, wanaitumia vibaya. Sasa tumewakamata tena na tumekamata na vielelezo. Waliiba redio baada ya kuvunja nyumba wakauza kule Unguja. Tumekamata ile redio, tutawapeleka mahakamani. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema hapa kukazia ni kwamba tuko serious, tuko makini. Mkoa wetu wa Kusini Pemba, matukio ya uvunjaji, unyang'anyi hayapo. Hatutaruhusu mtu yoyote alete haya matukio ya kipuuzi ya kupora watu mali zao.